Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahumul iman wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aya tuliyoisoma ni aya iliyomo ndani ya surati Ali Imran, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wale ambao walisema kuambia watu kwamba hakika ya watu wamejikusanya kwa ajili yenu, fakhshawhum, waogopeni hao. Fazadahumul iman, lakini wao ikawaongezea jambo hilo iman. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha sisi Allah na yeye ndiyo mbora wa msimamizi, yeye ndio msimamizi bora kabisa katika wasimamizi. Maneno haya hasbunallahu wa ni'mal wakil ni maneno ambayo Muislamu atakiwa aishi nayo mara kwa mara, kwa sababu ukiangalia katika siyaki ya aya hii ni namna ya vitisho vilivyokuja kwa Waislamu kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, baada ya kuwaambia kwamba watu wamekusanyika kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Na watu hao waliokuwa wakiambiwa wamekusanyika, maana yake ni watu waliokuwa na idadi kubwa ya jeshi, ni watu waliokuwa na silaha nzito kwa wakati huo, na haya yote walikuwa wakiambiwa Waislamu ili kuingia vitisho na kutoingia kwenye mapambano ya kuitetea dini yao. Lakini kwa kuwa Allah tabaraka wa taala aliwaruzuku imani kubwa Waislamu hao, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba sisi anatutosha Allah kuwa ni msimamizi wetu na yeye ni mbora wa wasimamizi. Maneno haya hata Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati alipoingizwa kwenye moto, nafikiri Waislamu mnajua kisa kizima cha Nabiullahi Ibrahim wakati akipambana na wale abadatul awthan wa abadatul asnam na wale abadatul kawakib wal qamara washamsa. Alipambana na wale watu wanaomshirikisha Allah kupitia masanamu, kupitia mwezi, jua na mingineyo. Mwisho wakati Ibrahim akiwa amewazidi kwa hoja na kuwashinda, waliamua wao kumkokea moto mkali na kumchoma. Wakamshika Nabiullahi Ibrahim wakamtumbukiza kwenye moto. Alipoingizwa kwenye moto, yeye Ibrahim neno lake lilikuwa ni hili, hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah anatutosha na yeye ndio msimamizi bora kuliko wasimamizi wote. Na ni kweli Allah tabaraka wa taala kwenye tukio lile alimsimamia Ibrahim na alimtosheleza Ibrahim, kwa sababu Allah anasema waqulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, na tuliuambia moto kuwa moto na amani, kuwa moto wa amani na salama kwa Ibrahim, usimchome Ibrahim. Na moto ule ukawa haumchomi Ibrahim, pamoja ulikuwa ni moto mkali. Lakini jambo kubwa ambalo aliishi nalo wakati ule Ibrahim kwenye moto ule ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mimi na wewe ndugu yangu tunataka hasa, tuna haja kubwa ya kupata usimamizi wa Allah tabaraka wa taala. Neno hili lisikauke kwenye midomo yetu, neno hili tuwe tunalisema mara kwa mara ili tupate kusimamiwa na Allah katika matatizo yetu na mambo yetu. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Tuwe tunalizungumza mara kwa mara ili na sisi tupate nusura ya Allah tabaraka wa taala. Tuna madhila mangapi sisi tunaishi nayo? Tuna matatizo mangapi sisi tuna hasadi ngapi sisi ambazo zinatukumba? Tuna wabaya wangapi ambao wanatutakia mabaya sisi? Lakini sisi kauli yetu siku zote ibakie pale pale kama alivyokuwa Ibrahim akiyasema maneno haya, kama alivyotufundisha Allah tabaraka wa taala kwenye kitabu chake, tuwe tunasema mara kwa mara Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba Allah ndiye anatutosha na dhiki zote, hasadi zote, vituko vyote, vitimbi vyote vya wanadamu na vya kijini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, yeye Allah ndiye atakayetutosha na hayo, na yeye ndio msimamizi bora katika wasimamizi.
Qala Allahu ta'ala, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu ambao mnashuhudilia kipindi hiki cha Thamaratul Uqul ndani ya TV Africa au Africa TV, tuangalie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamechaguliwa, waqalu hasbuna Allah, kwamba ni ishara ya kuonyesha aya zilizotangulia, wale ambao watu waliwaambia kwamba hakika ya watu kad jama'u lakum, wamekusanyika kwa ajili yenu nyinyi kutaka kuwadhuru. Watu wamekusanyika, wamewakusanyikia nyinyi, wanataka kuwadhuru, hakuna pa kutokea, hakuna pa kuendea. Lakini kwa kuwa walikuwa na iman, maneno yao yalikuwa ni hasbunallah wa ni'mal wakil. Kwa hiyo neno hasbunallah wa ni'mal wakil si neno la kuwekwa tu katika magari yetu au majumba yetu, ni maneno ambayo yanatakiwa yawe ndani ya nyoyo zetu. Ay hasbunallah wa ni'mal wakil, ay alladhina tawahadahum an-nas biljumu', ni wale walioahidi watu kwamba watakusanyikiwa, wa khawfuhum bikathrati al-a'da, na kuwahofisha kwamba watapata maadui. Fama aktharu fama aktarathu lidhalika bal tawakkalu ala Allah, hawakupata babaiko kwa hilo, bali walitegemea kwa Allah. Bal tawakkalu ala Allah wasta'anu bih, tawakkalu ala Allah, walitegemea kwa Allah, wasta'anu bih, na wakamtaka msaada Allah. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wakasema kwamba Allah anatutosha na Allah ndiyo neema wa kutegemewa. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Neno hili pia lilisema Ibrahimu alayhi salam hina ulqiya fi nnar, pale alipoingizwa katika moto. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad amelisema hina qalu inna nnasa kad jama'u lakum, pale alipoambiwa kwamba hakika watu wamewakusanyikieni nyinyi kutaka kuwadhuru, wakasema hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na ndiyo neema wa kutegemewa. Maneno haya ni kuonyesha ishara ya wazi juu ya tauhid na akida ambayo ni rasikha, iliyodumu na iliyoshikaa katika nyoyo za wale ambao ni wacha Mungu, kwamba lolote linapowafika wanaona hakuna makhraj ila ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kusema kwao hasbunallah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na yeye ndiyo neema kutegemewa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha waka'tum fil amri alazim, mnapofikwa nyinyi au mnapoingia katika jambo kubwa, faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil. Idha waka'tum fil amri alazim, mnapoingia katika jambo zito ambalo mnaona jambo hili hakuna wa kutunusuru ila ni Allah, faqulu hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hizi aya au hii aya imekariri sana katika ndimi za watu, lakini wallahi thumma wallahi, ndugu yangu mtazamaji, hii aya ni aya kubwa mno. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, yani hasbunallah, tosha yetu sisi ni Allah atakayetutosha sisi, wa ni'mal wakil, na ni neema kubwa iliyoje kwa yule ambaye mtu aliegemeza mambo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema maneno haya, watakiwa uwe na moyo moja kwa moja, uwe na uzungumze, uwe na yakini na Mwenyezi Mungu kwamba jambo lako ukishaliegemeza kwa Mwenyezi Mungu, ukishasema hivyo, ile jambo wewe umemaliza. Ukisema neno hili kama una shida yoyote, biidhnillah, ukilizungumza kwa yakini, subiri miujiza Mwenyezi Mungu uangalie nini litafanyika. Nikupe kisa kidogo, kisa cha Nabiullah Ibrahim. Ibrahim alipoingizwa baada ya kutokea mambo mengi ya Azar, kuchoma, kwenda kukatakata ile masanamu na nini, alafu akatia kwenye moto.
Akachonga chonga, akavunja vunja yote. Mwisho wa siku alipojua kwamba alifanya vile ni Nabiullah Ibrahim, walimchukua wale washirikina wakamkokea Ibrahimu moto, wakamtia ndani ya moto, wakamfunga funga makamba, alafu wakamrusha ndani ya moto. Nabiullah Ibrahim alipona moto wa waka, angalia ukubwa ile neno, alipoingizwa kwenye moto, moto wa waka, watu wote amekosa msaada ardhini, watu wote wamekuwa dhidi yake, hana mtetezi. Moto wa waka, watu wamtafuta wamtie kwenye moto. Imagine, fikiria hii hali iliyokuwepo nayo, hana mtetezi, moto wa waka, baba mtu ndio alikuwa kumsaidia, yeye ndiye mshirikina mkubwa, amtafuta mwingize kwenye moto. Aliposhikwa alitiwa ndani ya moto, alipotupwa ndani ya moto tu, Nabiullah Ibrahim akaona ardhini sina msaada tena, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Maanake ukipofikwa na jambo wahisi kwamba baba au mama au jamaa ndio atakusaidia, jamaa zake ndio wenyewe wanamtia kwenye moto, nani akuja kukusaidia? Alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alisema hili neno. Aliposema hili neno tu basi kule kule Allah alilisikia. Allah aliuambia ule moto unayemchoma Nabiullah Ibrahim, ya nari kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu yangu mtazamaji, huu ni msingi. Wakati mwingine tunafikwa na majanga alafu wasahau una kesi mahakamani. Allah tukinge na mambo ya makesi. Wakati mwingine inaweza mtu ana kesi, una tatizo limekubana, watumia akili yako ukatumia, sema hapa ngoja mimi nimtafute wakili. Sikatai, sikwambia usitafute wakili, lakini sisi mara nyingi tutanguliza akili zetu, watafuta akili ukasahau kwamba kuna Allah. Mwambie tunawe hasbi Allahu wa ni'mal wakil, alafu fanya sababu zako. Kwa hiyo huu ni msingi mkubwa, yasibaki ni maandishi twayaandika tu kwenye haisi, twayaandika tu kwenye majumba yetu basi, lakini ni aya nzito ambiwa ambayo tutakuwa sisi tuifanyie kazi ili kupita vizuri katika majanga ambayo Allah ametutahini nayo. Ndugu yangu mtazamaji, muda ni ukuta, naomba tukutane katika kipindi kijacho. Nikwambie salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini.